Wabunge waanzisha mswada wa kubadilisha katiba. Hujambo na karibu. Wabunge wanataka kubadilisha katiba. Na je, ni kwa nini? Na je, ni haki? Hebu tuweze kuangalia na kuchambua hilo. Kwa sasa wabunge wameleta mswada mpya wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2025. Wanalenga kuingiza moja kwa moja miradi ya CDF, Senate Oversight Fund na NGAAF kwenye katiba. Kwa maneno rahisi, wanataka pesa hizi ziwe na kinga ya kikatiba ili zisibatilishwe kirahisi na mahakama au serikali nyingine. Wabunge wanadai miradi hii imewasaidia wananchi mashinani, haswa kujenga madarasa na bursaries. Lakini si wote wanafurahia. Mashirika ya kiraia kama vile Katiba Institute yamepinga. Wanadai marekebisho haya ni njia ya wabunge kujinufaisha na kuvunja mfumo wa ugatuzi. Kesi imepelekwa mahakamani na Mahakama Kuu imesitisha mchakato hadi itakaposikilizwa ipasavyo. Wakosoaji wanasema lazima tuwe na referendum, kura ya maoni, kwa sababu katiba inasema marekebisho makubwa yanagusa wananchi moja kwa moja. Viongozi kama vile Raila Amolo Odinga pia ameweza kuonya akisema kwamba wasiweze kubadilisha katiba kwa maslahi ya kibinafsi. Anaonya kuwa CDF imeleta mvutano kati ya wabunge na magavana, kwani inagusa pesa ambazo kikatiba zinapaswa kwenda serikali ya kaunti. Baadhi ya wananchi pia wanauliza, je, huu si uharibifu wa mfumo wa ugatuzi na nguvu za wananchi? Sasa wote tunasubiri Mahakama Kuu iamue kama mswada huu unaweza kusonga mbele au lazima wananchi waamue kupitia referendum. Swali kubwa ni je, pesa za maendeleo zinapaswa kuwa bungeni au ziende moja kwa moja kwenye magavana? Toa maoni yako hapo chini kwenye comment section, na kama unakubaliana na wabunge au unapinga swala hilo. Usisahau vile vile kulike, kusubscribe na kushiriki video hii ili tuweze kukuletea taarifa mpya kila wiki kwenye The Kenyan Politics.